Ndugu wananchi, taarifa ninayowasilisha leo inahusu mafanikio katika utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Mara kwa kipindi cha Januari hadi Machi mwaka 2026, ambapo TAKUKURU imefanikisha jumla ya shilingi milioni 58,270,968 kulipwa kwa mamlaka mbalimbali za serikali na watumishi wa umma kupitia kazi za uzuiaji rushwa kama ifuatavyo. Shilingi milioni 14,620,968 zimelipwa kwa mamlaka ya vyombo saba vya kutolea huduma za maji ngazi ya jamii, yani Community Based Water Supply Organization CBUSO, vya halmashauri ya wilaya ya Musoma, zilizobainika kuwa ni miongoni mwa fedha ambazo hazikukusanywa kutoka kwa wateja waliokuwa na madeni ya ankara za maji yaliyozidi mwaka mmoja. Fedha hizo zililipwa kufuatia TAKUKURU kufanya uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa CBUSO na kutoa mapendekezo ambayo yalifanyiwa kazi na CBUSO hizo na hatimaye kuweza kukusanya kiasi hicho cha fedha ambacho ni sawa na asilimia 17.4 ya madeni husika. Shilingi milioni 12,600,600 zimelipwa kwa kijiji cha Seka zikiwa ni fedha zilizotokana na mkataba wa makubaliano ya uwajibikaji kwa jamii, yani Corporate Social Responsibility CSR, baina ya kijiji cha Seka na kampuni ya uchimbaji madini iitwayo MMG Gold Limited. Fedha hizo za CSR zililipwa kwa kijiji cha Seka baada ya TAKUKURU kufanya uchambuzi wa mfumo wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa mikataba ya CSR katika wilaya ya Musoma na kubaini kuwa halmashauri ya Musoma ndiyo iliyokuwa ikipokea fedha hizo za CSR badala ya kijiji cha Seka kinyume na mkataba husika wa makubaliano ya CSR. Mapendekezo ya uchambuzi wa mfumo uliofanyika yamewezesha halmashauri ya wilaya ya Musoma kulipa fedha hizo kwa kijiji cha Seka kama na hivyo kuingia kwenye matumizi ya shughuli za kiutawala za kijiji cha Seka na kata ya Nyamlandirira kama ilivyokusudiwa. Shilingi milioni 9,603,000 zimelipwa kijiji cha Nyanjage kama mrahaba wa viroba vya mchanga wa dhahabu wa mgodi wa Nyanjage uliopo katika kijiji cha Nyanjage wilayani Rorya. Malipo haya yamefanyika kufuatia uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa mapato na ushuru wa minada katika mgodi huo, ambapo ilibainika kuwa meneja wa mgodi alikuwa amewasilisha kiasi cha shilingi milioni 7,103,000 cha mrahaba kwa diwani wa kata ya Kisumwa na kuhodhi kiasi cha shilingi milioni 2,770,000 badala ya kukabidhi fedha zote hizo kwa serikali ya kijiji kupitia afisa mtendaji, yani VEO. Utekelezaji wa mapendekezo ya uchambuzi huo wa mfumo uliwezesha uongozi wa kijiji cha Nyanjage kuzikusanya na kuziweka fedha hizo kwenye akaunti ya kijiji kama ilivyostahili baada ya kutoa kiasi cha shilingi 270,000 zilizokuwa ni posho ya usimamizi na ukaguzi wa uchimbaji katika eneo la kijiji. Vile vile kulikuwa na shilingi milioni 10 ambazo zimelipwa kwa Wizara ya Mifugo ikiwa ni faini iliyocheleweshwa kulipwa na wamiliki watano wa vyombo vya uvuvi waliokamatwa na Kituo cha Ulinzi na Usimamizi wa Rasilimali za Uvuvi mkoa wa Mara kwa kosa la uvuvi haramu bila kupewa namba za malipo, yani control number ya kulipia faini hizo, huku vyombo vyao vikiwa vimeshikiliwa. Malipo haya yamefanyika na wamiliki wa vyombo husika. Malipo haya yamefanywa na wamiliki wa vyombo husika vya uvuvi kutumia namba za malipo, yani control number walizopewa baada ya TAKUKURU kuingilia kati taarifa ya kutotolewa kwa control number hizo na uwepo wa viashiria vya rushwa, na hatimaye TAKUKURU kuelekeza control number hizo zitolewe haraka kwa utekelezaji wa faini hizo. Afisa mfawidhi wa Kituo cha Ulinzi na Usimamizi wa Rasilimali Uvuvi mkoa wa Mara amethibitisha malipo ya kiasi hicho cha faini kutekelezwa.
Pia kuna shilingi milioni 10 ambazo zimelipwa, milioni 10,90,000 zenyewe zimelipwa kwa walimu 118 wa shule za sekondari na msingi wa halmashauri ya wilaya ya Butiama, ikiwa ni fedha za stahiki zao za nauli za likizo walizopunjwa. Malipo hayo yamefanywa baada ya TAKUKURU kufanya uchambuzi wa mfumo wa ulipaji nauli za likizo kwa walimu kwa shule za msingi na sekondari wilayani Butiama kwa mwaka 2024/25 na kubaini kuwa maafisa wa idara ya elimu ya halmashauri hiyo waliwakata sehemu ya stahiki zao walimu hao na kutumia fedha hizo kulipa posho kwa maafisa au watumishi walioshughulikia mchakato wa malipo wa nauli hizo. Utekelezaji wa mapendekezo ya uchambuzi wa mfumo uliwezesha baadhi ya maafisa akiwemo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Butiama, mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Butiama na wakuu wa idara waliolipwa posho hizo kurejesha kiasi shilingi milioni 3,205,000 katika akaunti ya mkurugenzi wa halmashauri na shilingi milioni 6,885,000 zilitolewa katika kifungu cha matumizi mengine ya uendeshaji, yani OC, kwa cha idara ya elimu ya msingi na sekondari, na zote zikatumika kuwalipa walimu hao ili kukamilisha stahiki zao za nauli za likizo. Kwa upande wa ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, TAKUKURU inalo jukumu la kufuatilia matumizi sahihi ya rasilimali za umma ili kuhakikisha zinatumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa na kuleta tija kwa wananchi. Katika ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za miradi hiyo, yalibainika mapungufu mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi usiozingatia michoro sanifu, matumizi ya vifaa vya ujenzi visivyo na ubora na wizi wa vifaa vya ujenzi, ambapo tumetoa ushauri na marekebisho yamefanyika ipasavyo. Miradi ya maendeleo 38 yenye thamani ya shilingi bilioni 13 milioni 317 elfu laki 993 185 na senti 86 katika sekta za afya, ujenzi, elimu, maji na utawala imefuatiliwa. Kwa upande wa elimu kwa umma, tumewafikia wananchi wapatao 54,231 na tumewaelimisha kwa ajili ya kuwaimarisha kimaadili na ushiriki wao katika mapambano dhidi ya rushwa, wakiwemo watumishi wa umma, sekta binafsi, vijana na wazee. Njia zilizotumika kuwafikia ni pamoja na semina 58, mikutano ya hadhara 17, uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa 97, utoaji wa habari 2 na vipindi vya redio 6. Ndugu wananchi, pia tumefanya kazi zetu kwenye upande wa uchunguzi na mashtaka. Malalamiko 88 yalipokelewa katika kipindi hicho. Kati ya hayo, asilimia 63.6 yalihusu vitendo vya rushwa na asilimia 36.4 hayakuhusisha vitendo vya rushwa. Malalamiko yaliyohusu vitendo vya rushwa, chunguzi zimefanyika na zipo katika hatua mbalimbali, na kwa malalamiko ambayo hayakuhusu vitendo vya rushwa, baadhi yake wahusika wameshauriwa ipasavyo na mengine kuhamishiwa idara nyingine zenye mamlaka ya kuyashughulikia kikamilifu. Kwa upande wa mashtaka, Jamhuri imepata ushindi katika kesi tatu na kesi zinazoendelea mahakamani mpaka sasa ni 8. Mikakati yetu kwa Aprili Juni mwaka 26. TAKUKURU mkoa wa Mara imejipanga kutekeleza mikakati mbalimbali, mikakati ya mapambano dhidi ya rushwa katika robo ya Aprili hadi Juni kama ifuatavyo. Moja ni kuendelea kufanya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma katika miradi ya maendeleo na kushirikisha wadau katika mapambano dhidi ya rushwa kwa namna mbalimbali. Lakini mkakati mwingine ni kuendelea kuimarisha shughuli za uchunguzi ili kushughulikia kikamilifu malalamiko yote tulionayo na yatakayotufikia. Ndugu wananchi, wito wa TAKUKURU mkoa wa Mara inawahakikishia wananchi utayari wake Wa kushirikiana na yeyote mwenye nia thabiti ya kupambana na kudhibiti vitendo vya rushwa ili kwa pamoja tuweze kufanikisha lengo hilo. Aidha, tunawasihi wananchi wote kushiriki kikamilifu katika kupambana dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa kupitia simu ya bure namba 1113 113 au kufika katika ofisi zilizo karibu nanyi. Hawa watu wakati tunafanyia kazi tuhuma zao tulifanyia kazi katika njia ya uzuiaji. Sasa tulifanya uchambuzi wa mfumo kuona kama tulivyosema hapa, ulikuwa ni uchambuzi wa mfumo wa ulipaji wa nauli za likizo za walimu wa shule za msingi na sekondari wilayani Butiama. Sasa kwa kawaida tukifanya kazi kama hii ya uzuiaji, hatua ya kwanza tunayochukua ni kutokana na matokeo ya uchambuzi wa mfumo tuliofanya. Kwa hiyo tuligundua kasoro hiyo kwamba kuna hela watu wamejilipa kama posho wakati stahili kulipwa watu kama sehemu ya nauli zao za likizo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kukamilisha kazi ya uchambuzi ya mfumo tuliofanya, ni kutaka hizo fedha zirudi. Hatua inayofuata nyingine ni kichunguzi. Kwa hiyo hiyo bado iko kwenye process zake. Tukiona ushahidi umetimia, watafikishwa katika, watapewa stahiki yao kwa mujibu wa taratibu za kiuchunguzi.